Macheni bwana yupo kwenye miradi yake na muda sio mwingi kasema yupo atakuwa pale kwenye miradi aliyoweza kutengeneza kuuza sofa. Muda sio mwingi, kama nusu saa hata haijapita, nahisi yupo pale. Tunaweza tukamwangalia kama atakuwepo tuweze kuzungumza naye.
Basi mimi nitafurahi sana kwa sababu leo na jambo. Nikisema na jambo, basi nyinyi watazamaji pia mtaweza kumuona huyu jamaa uwezo wake ni yule ambaye anavunja kwenye stage balaa na mziki wake wa singeli. Twenzetu basi niongoze mpaka nikamuone Macheni Boy.
Ha, bila shaka.
Twenzetu. Asante Abduli kwa kunifikisha moja kwa moja kwa Macheni Boy. Macheni Boy namjua, namfahamu. Huyu hapa ndo mwenyewe bwana Abduli, asante kwa hilo. E bwana Macheni, mambo vipi?
Safi sana, ni aje?
Kama kawa.
Ndio.
E bwana Macheni, leo huu mguu wangu ni kwako wewe Macheni Boy.
Huwa ninapita kwenye vijana wangu ambako wanakofanyia biashara, kwa sababu nina biashara iko kule Posta, ni grocery, na biashara nyingine hapo iko humo ndani, kuna pool ziko humo, kuna vijana wanaenda kucheza pale, na nikiachana na hapo kuna vijana wengine wanashinda hapa. Mimi mwenyewe muda mwingi niko dukani pale.
Hongera sana kwa miradi mbalimbali ambayo umeifungua na kuwapatia vijana ajira, wanahakikisha wanajipatia kipato, kuhakikisha maisha yanaenda na wanajipanga nao pia wao kina nani baadaye. Lakini mimi lengo langu kubwa ni mpaka nikakufuata hapa kwa ajili ya huu mziki ambao unaofanya. Mziki umeanza mwaka gani kufanya mziki?
Idea ya mziki nilikuwa nayo muda mrefu sana toka mwaka 2011. Idea ya mziki nilikuwa nayo, na hapo hapo pia sikusita, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwepo katika akili yangu. Nikaamua nisafiri niende mpaka Dar es Salaam kwenda kukutana na Sholo Mwamba kwa ajili ya kwenda kumuomba kikuze kipaji changu. Pia alinipokea na nikajifunza vingi kupitia yeye, kwa sababu alikuwa hajaniweka mbali sana na yeye, muda mwingi nilikuwa naye jirani, na ndio maana sasa nakuwa alikuwa amenipa hamasa sana ya kufanya kitu ambacho kitakuwa vizuri, na nimefanya vitu vingi kwa kupata miongozo kwake, na niseme mpaka sasa hivi nina vitu vingi vya kutaka kuhakikishia wale watu ambao wananikubali mimi, lakini sasa sema huwa sitaki kujitangaza kwa sababu muda mwingi niko na benzi sana kwenye mambo yangu.
Hongera. Pia kuna jambo fulani ambalo nimelipata la chini chini kwamba Mtwara ulikuwa unafanya nini Mtwara? Mtwara ni nyumbani au ni wapi?
Mtwara ni kweli, Mtwara kule nilikuwa naishi na baba yangu mkubwa ambaye amenichukua kwa wazazi wangu nikiwa na miaka kama 5. Hata kusoma nimeanzia Mtwara, na baada ya kumaliza kusoma ikaonekana sikubahatika kuendelea na shule. Kwa hiyo baada ya kuona vile na kwa kuwa nilikuwa nina idea, nikaona hebu ngoja nikatafute watu ambaye watanipa support, na hapo ndipo nikaanza safari yangu ya muziki, na mpaka sasa nafanya vitu vingi sijisifii. Nimeshaimba nyimbo kama tatu. Kuna nyimbo inaitwa Nimeshaganga Maisha ya Ziki, kuna nyimbo inaitwa Superstar, kuna nyimbo inaitwa Unanipendea Nini. Hizo zote zipo, lakini sasa nakaa nazo tu ndani kwa sababu nakuta kama vile mambo yangu pia yananihitaji.
Macheni Boy, kwa nini singeli isiwe mapiano, isiwe R&B, isiwe hip hop?
Singeli niseme kwamba ni mazingira ambayo mimi mwenyewe nimekulia, kwa sababu nilikuwa niko huru, labda niseme nilikuwa niko huru wakati niko kwa hiyo nilikuwa napenda sana kufuata wenzangu ambaye walikuwa wanajumuika na kupenda muziki wa singeli, ndipo hata mimi nikaanza kuhamasika na hamasa yangu ikawa ni kubwa, na ndio maana mpaka leo nafanya kitu ambacho wengi wanakipokea kwa mikono miwili, na bado kuna baadhi ya watu ambao wananijua wananihitaji kwamba nitoe zote waendelee kuzisikiliza, ila tu huwa nawapa tu hivi kidogo ambayo nikiwa juu ya stage kama hivi.
Macheni, umesema una ngoma tatu, kwa nini hatujaona video hata moja mzee?
Naam. Kwa sababu niseme kwamba hivyo vitu vyote kwa sababu vipo, na pia nilikuwa niko naendeleza kuzirekebisha ili kwamba ninavyotaka nikifikishe kitu changu kwenye mikono ya watu basi kiende kikiwa vizuri na wakipokee vizuri, ili waendelee kunihamasisha, ili na mimi niendelee kuwapa vitu vizuri, waendelee kuvicheza na jina langu ndipo lianze kusikika. Ila wengi waliokuwepo wananifahamu wanajua tu kwamba sababu tuko kwenye njia ya utafutaji na kwenye kutafuta lolote natakiwa ufanye, mradi kwamba usifanye kitu kibaya na usifanye kazi ya kutafuta kwa namna ya kumkosea mtu. Kwa hiyo ipo, tunatafuta pesa zetu kwa mikono yetu, ndio kama unapoona ipo.
Haya. Bana Macheni, kwanza ni kusifu kwa ngoma yako ile ambayo ulifanya siku zile kwenye stage.
Ulihakikisha kila mtu anaenjoy. Hivyo unamzuka gani mpaka unakuwa unafanya vile? Kwa sababu wote waliopanda pale walikuwa hawaja kufikia kabisa. Kwa nini vile?
Nasema labda mimi mziki wa singeli ni mziki ambaye nilikuwa naupenda muda mrefu sana, na nilikuwa upo kichwani, ila sasa huwa sina hamasa, na kwa sababu nishabezi sana kwenye biashara, kwa sababu muda mwingi nakuwa niko busy kwenye kusimamia biashara zangu ambazo ziko na vijana wangu.
Tupe mafanikio ya kupendeza mzee.
Kupendeza ni kawaida kwa sababu ni tayari ni watu ambaye tumeshaanza kuwa na majina yetu katika kazi tulizoenda kushiriki mbalimbali ambazo huwa tunaitwa sometime hata na serikali. Kwa hiyo sasa kama ni msanii lazima nijitengenezee mazingira ambaye sio kuwa yani yao ni ya peke yangu, kwa sababu tayari natazama na watu wengi, nishakuwa ni kioo cha jamii. Kama hivi ulivyoweza kusikia juzi kati ambacho nimekifanya pale vile ambapo nimewakusanya watu wengi, nadhani wengi wananipigia hata simu kwa sababu niliacha namba za simu. Wengi wananipigia wananiambia, bwana Blaza, unapatikana wapi? Mimi nataka tufanye kazi. Lakini sasa ukishakuwa msanii unaruhusiwa kuweza kuwa na vijana, lakini lazima kwanza mpaka wewe kama ujithibitishie kwamba je, kweli unachokifanya ni kitu kinafika kwao. Hivyo
Wakati nakuuliza swala la kupendeza, nilifikiri kwamba utasema ni shemeji ambaye anahakikisha unapendeza kiasi hiki, lakini sijasikia. Bwana, upo kwenye mahusiano au inakuwaje?
Hapana bwana, hapana. Mimi siko kwenye mahusiano, japo changamoto ni nyingi sana ambazo huwa nakutana nazo nikiwa niko kwenye stage, na pia hata wale ambao wanamiliki namba zangu kunitafuta sana, lakini bado nataka nifanye kitu ambacho kwanza watu wakipokee, mahusiano yataniharibia. Kwa sasa
Kwa hiyo unataka useme hauna mahusiano yoyote mpaka kabisa kabisa?
siko kwenye mahusiano, siko kwenye mahusiano brother.
Na kwa nini kitu ambacho kinakufanya wewe usiwe na mahusiano wakati watu wengi wanakufuata na wewe mwenyewe pia unawaona wazuri?
Kwa sababu niseme kwamba yana changamoto, kwa sababu ipo hata kama tukikaa kwenye media nyingi, tukikaa katika maredio, tukikaa hata kuwasikiliza wasanii wenzetu wanaimba sana nyimbo zile za kuacha, na kweli wengine kweli wamekutana na hizo changamoto. Sasa kwa sisi ambao tunataka tuanze, naona kama itaniongezea stress. Yani bora nifanye kwanza vitu vyangu kwanza. Nitapoingia kwenye mahusiano nadhani wengi wataanza kucomment kwenye mitandao. Hivyo basi.